Uislamu na imani ni vitu viwili tofauti. Kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Inawezekana ukawa Muislamu lakini ukawa sio mu'min. Sasa lazima utafakari uone kwamba hii hasara ni hasara ya aina gani ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Akaleta istisnai, akavua baadhi ya watu. Ni watu gani? Akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale tu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihati, na wakatenda matendo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika matendo haya dhuluma haipo wala riba haipo. Leo hii ukiangalia wake zetu wengi miongoni mwetu ambao ni akina mama wa Kiislamu ndio ambao tuwakuta katika vikundi vikundi vya riba, wao ndio wengi kuliko wa Kristo, wao ndio wengi. Lakini wewe mzee unaridhika na unaambia kwa tutasaidizana katika 50,000, mimi nitakuwa nalipa 25,000 na wewe 25. Yaani unatoa katika mshahara wako wa halali 25,000 unamchangia mke wako katika riba, ili mradi akafanyaje, akalipe riba na kisha akope tena hela nyingine. Kwa hiyo hawa wote hawa Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa wapo katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao tu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watawasau bilhaqi, wakahusiana wakaimizana katika kuifuata haki, kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia leo hii akija mama wa Kiislamu nyumbani kwako, shemeji ujambo si jambo, yumo Mama Juma yupo, yeye yupo, nimempitia, tunakwenda katika nini sijui, katika vikoba. Umeshaona? Hasani kwa nimempitia mke wangu, tunaenda kwenye muhadhara, tunakwenda katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimempitia, tunakwenda katika kikoba. Tena kuna wengine na kufuata, bwana shekhe, ni lazima hata 200,000 bwana anarudisha. Kwa sababu gani hii ya kuzugia zugia, tusichukue lugha hiyo. Maana kuna baadhi ya vikoba kwanza uonyeshe 200,000 unazua kama vile unazo zile fedha, alafu baada yake zile hela zile ndio unapewa zingine. Yaani unadanganya ndani ya haramu, ndio unaongea tena haramu, udanganyifu ambao Mtume anasema kwamba mwenye kudanganya si miongoni mwetu. Lakini ataka apewe 500,000 laki ngapi akadanganyie kwamba yeye ana nini, ana zile fedha ili akopeshwe zingine. Sasa hii ni mambo ya haramu haya. Kama hatuna qanaa, hatuna kulizika, haturiziki na nafsi zetu hizi, wallahi tutaingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema watawasau bil haqi, tena hawaumini ni wale ambao wakahusiana mambo ya haki, mambo mazuri, watawasau bisabri, na wakahusiana katika kuwa na subira. Mwambie ndugu yangu, kuwa na subira, haya ni maisha tu. Kuwa na subira, subira inajenga. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani. Yawezekana baada ya siku mbili tatu Mwenyezi Mungu akakuinua kwa namna ulivyosubiri, kwa fadhila za subira ambazo umesubiri, Mwenyezi Mungu atakuinua. Lakini leo hii hatuhusiani haki wala hatuhusiani subira, bali tunahamasishana. Umemwona Mama Rajabu, ile nyumba aliyojenga huko Ndala huko ni mikopo ile, ndio iliyomsaidia mikopo. Anakopa narudisha, nakopa narudisha. Kwa hiyo unaona dada ya Kiislamu unamconvince, na yeye kesho na kesho kutwa anakwenda katika mikopo. Kwa hiyo wewe uliomshawishi unapata dhambi, lakini na yeye pia aliyokwenda katika mikopo pia anapata nini? Anapata dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tuhusiane mambo ya haki, na haki ni ile ambayo inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tuhusiane katika kuwa na subira. Mitihani iko mingi sana katika dunia hii. Kuna maradhi, kuna kuibiwa, kuna kuuguliwa, kuna masala mengi mengi mengi. Na Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani mzito. Wewe mwenyewe ukawa unaumwa, mtoto wako akawa anaumwa, mke wako akawa anaumwa, ndugu yako mwingine akawa anaumwa. Kama haukuwa na subira utasema hii sio kudura ya Mungu hii. Hili ni jicho la mtu. Angalia tunapotea sasa ndugu zangu Waislamu. Tunaingia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayamridhishi.
Mwenyezi Mungu hayamridhishi wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayamridhishi. Kama kuumwa aliumwa Nabii Ayub pamoja na uchamungu wake, lakini Mwenyezi Mungu alimpa mitihani mizito akawa na subira. Kuna mafakiri, baadhi ya mitume walikuwa wanafunga mawe katika matumbo yao kwa sababu ya njaa. Sasa mimi na wewe leo hii hujafikia hatua ya kufunga mawe, jambo dogo tu umeshaingia plaidi, jambo dogo tu umeshaingia finka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhusiane katika mambo ya kheri, katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hiyo tunakumbushana bwana, leo sijui juma ngapi leo ndio ile shilawadu. Yaani tunamkumbusha mtu ambaye amekafirika, baada ya kumkumbusha mtu akasali, lakini mkumbushe katika masuala ya ibada. Unamkumbusha katika mambo nasema katika mambo ya umbea, yaani shirika la umbea duniani, unamkumbusha katika masuala ya umbea. Leo bwana ndio shilawadu sijui. Kwa hiyo mtu anakaa katika TV pale, hali ya kuwa anajua kabisa mambo yanayozungumzwa hapa ni mambo ya kiumbea, jambo ambalo kuna Qur'ani, kuna aya nzima inazungumzia masuala ya an-namima, umbea, uharamu wa umbea katika Qur'ani imeharamisha, lakini bado wewe Muislamu wa zangu mimi unajifanya mzungu, umevaa kaptula lako pale na singlet lako pale, umekaa katika TV na watoto wako mnaangalia shida wako, tena mnacheka kabisa, mnapeana mikono wewe na mke wako. Kwa sababu gani? Yanazungumzwa mambo ya watu, wewe unasikiliza, unatengeneza mazingira ya familia gani? Ikiwa wewe baba mtu mwenyewe unapenda umbea, mke wako anapenda umbea, na watoto wako pia wanapenda umbea, baada wewe ndio ungalikupa msaada kuwasaidia watoto kwamba wakataze. Kipindi hiki cha kuangalia mambo ya umbea ni kipindi hakitakiwi Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama hatukuwa makini, leo hii tunaletewa masala mengi ya haramu. Kuna masala ya kubeti katika masimu. Kuna masala mengi sana ambayo ni kamari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, lakini utakuta vijana wa Kiislamu ndio wanaingia huko katika masala hayo ya kamari. Kamari katika simu kuna aina nyingi za kamari. Sasa leo ndio mazumuni kwamba mtu akisikia mtu fulani kule Mtwara akapata milioni 50, na yeye anatamani apate milioni 50. Lakini milioni 50 zitakusaidia nini wewe mzee? Au wewe ndugu yangu zitakusaidia nini milioni 50? Unachukua milioni 50 leo, unatengeneza biashara zako, unaimarisha biashara zako, unakufa, unaacha biashara ambazo umezipata katika kamari. Watoto wako wanaendeleza nini? Wanaendeleza zile kamari, zile kamari zile. Wewe unakuta na madhambi yako unafanyaje? Yanakuijia. Kwa sababu wewe ndio msingi unaotengeneza mambo ya haramu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie nafsi zetu ziwe na qanaa, ziwe ni zenye kuridhika, ili muradi tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tupate kuombewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون، فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما وأمركم بذلك إرشادا وتعليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.